Sema kutuja eh? Kibao kitamu sana hichi ambacho kimempendeza mgeni wangu. Nimekuambia leo nitakuwa na Martha Wanjiru, the kind landlady, na nimekwambia kwamba nitamuuliza hii roho ameitoa wapi, maanake wale malandlady na malandlords ambao huwa tunawaona wengi wao wako na mambo mengine ya ajabu hatuwezi yasema. Sasa yeye atuambie aliimport hii roho wapi, lakini tutamsikiza hapo baadaye baadaye, baada ya kukupasha mawili matatu. Mwanzo nataka nikupatie Skiza tuna ya Weka Imani, alafu sasa tuanze mahojiano yetu rasmi ndani ya Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Jameni, yani kuna watu wanapitianga mambo. Wacha vile sisi tunaonanga mambo kitoko kitoko, kuna watu wamepitia mambo makubwa. Fikiria kuhusu Job, akapoteza mifugo, akapoteza mimea, watoto wake, na bado akasimama na Mungu. Hata wewe weka imani, usiwache Mungu.
Ajipatie kibao Weka Imani kama Skiza tuna kwa kubonyeza star 811 star 816 hash. Unafanya nini? Unabonyeza star 811 star 816 hash, unapata Weka Imani kama Skiza tune. Na vile vile msikilizaji, bado nakukumbusha tena kwa mara nyingine, nimekuambia kwamba niko na shilingi 5,000 zako kukutayarishia siku ya wapendanao, siku ya Valentine's. Na ni kwamba bwana, hii pesa nimekuambia si yetu sisi hapa studioni, ni yako wewe msikilizaji wa Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Nimekuuliza television inaitwaje kwa Kiswahili? Television inaitwaje kwa Kiswahili? Ujishindie shilingi 5,000. Mimi sitakupatia choices. Unatuma kwa nambari gani? 25112. Unatuma kwa 25112. Na imagine bwana, yani hutozwi hata ndururu. Unatuma SMS tu free, free, free bin bure. Unatuma tu, unamimina tu, unamimina tu kwa 25112. Uniambie television inaitwaje kwa Kiswahili.
Jumatano hii kwenye makala ya mazingira.
Hakuna maji, watu wanaumia kiu, watu wana mifugo zinaumia, lakini sisi hapa hii maji imetusaidia, hata kama hakuna nyasi, lakini tuna hii maji imetusaidia, tunapanda chakula.
Kaunti ya Narok ni kati ya maeneo kame nchini, lakini kuna sehemu moja muhimu inayotegemewa kwa maji.
Naitwa Ngong, inamaanisha mahali maji inatokea, macho ya maji, sababu maji inatokea huku na haiwezi katika hata siku moja.
Kwa mengi zaidi ungana nasi kila Jumatano saa 3 kasorobo usiku papa hapa KBC Radio Taifa.
Cheza loto, shinda pesa moto.
KBC Radio Taifa inakupa nafasi ya kujishindia pesa moto moto. Kucheza ni rahisi zaidi. Kwenye M-Pesa, chagua lipa na M-Pesa. Paybill number weka 757070. Account number andika neno Taifa, kisha weka star, halafu nambari yako ya simu. Kwenye amount weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Lipa na usubiri draw. Pia unaweza ukacheza Loto Moto kwenye tovuti www.lotomoto.co.ke. Makinika papa hapa Radio Taifa ili utimize ndoto zako na Loto Moto. Cheza kwa kuwajibika. Mchezo huu ni wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi.
Cheza Loto Moto, shinda pesa moto moto.
Kutoka Nairobi, Kenya, Radio Taifa.
Sauti ya Mkenya inayoaminika kote.
Radio Taifa.
Miziki Kiafrika, watangazaji wanaosifika.
Radio Taifa.
Fahari ya taifa.
Radio Taifa.
Sauti ya Mkenya.
Haya, dakika 12 basi msikilizaji, baada ya saa 5 majira ya Afrika ya Mashariki, tunatumai kwamba huna neno popote pale ulipo. Siku ni ya Jumanne tarehe 7 Februari 2023 ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mimi hapa ni Cynthia Anyango katika Kazi Burudani. Siku ya Jumanne tunazungumza maswala ya wanawake na uongozi, na ndio maana sasa leo nikamleta kiongozi huyu. Nimekuambia kiongozi si yule mwanasiasa peke yake. Kiongozi ni yule mtu ambaye atabadilisha maisha ya mwingine pale. Huyo ni kiongozi yani ambaye hata hana mfano, na ndio maana tuko naye studioni, anaitwa Martha Wanjiru, the kind landlady. Good morning, the kind landlady.
Hey, good morning.
Ukoje?
Ah, niko poa.
Nimefurahi sana kwa kufika ndani ya Radio Taifa.
Ehe.
Mwanzo nataka usongelee hii mic karibu, ndio kusudi yule msikilizaji ajue kweli Cynthia amemleta.
Ehe.
Walikuona tu katika runinga, lakini sasa leo atakusikia wapi?
Hapa.
Live ndani ya Radio Taifa. Hujambo mwanzo?
Ah, sijambo, sijambo.
Mimi alikuwa anashangaa huyu Martha, hii roho ameitoa wapi? Maanake haina wengi. Na yani wewe ndio ni kama ambaye wa kwanza. Tujasikia visa kama hivyo. Kama si wa kwanza ni wa pili ama watatu, hawafiki watano. Mwanzo tueleze mwanzo Martha Wanjiru ni nani na ametoka wapi, alafu hizo stories zingine tutapiga.
Aya. Vile mmesikia kwa majina naitwa Martha Wanjiru.
Yes.
Nimezaliwa pande za kunaitwaje Kinangop, lakini wazazi wakahama, tumeishi Dandora. Sasa sahii wazazi wako upande ya Ongata Rongai. Mi ni mama wa mtoto mmoja, kuna miaka 19.
Mtoto kuna miaka 19. Na wewe kwa hivyo huonekani kama yani wewe ni dem ama ni chali.
Ni kasichana. Ni msichana.
Ni kasichana. Kwa hivyo yani akisema tu anazaa saa hizi wewe utaitwa shosho.
Nakwambia.
Na huonekani?
Tunapiga uzee.
Yani secret behind it.
Nilizaa mapema kwa hivyo.
Oh,
Nilipata mtoto mapema.
Mkagrow.
Sasa tumegrow pamoja.
Moja, Okay. Kwa hivyo kwa ufupi wewe ni Nairobian.
Mimi ni Nairobian. Nizaliwa, I mean vile nimesema tulihama.
Mlihama huku. Oh, Haya, tuelezee hayo mambo mengine bwana. Naona unafanya ma projects hapa na pale. Mwanzo ukaniambia Cynthia, maana alikuwa nimekualika, ukaniambia Cynthia kidogo nitakuwa nimesafiri, lakini tena ukanitumia message ukaniambia nitakuweko kwa sababu hata wewe ndio unawakilisha wale ambao wako kule diaspora na wanatuma pesa na zinaliwa. Si kuna wengine wameliwa wengi sana. Mwisho mmoja.
Tena sana.
Hata na relatives.
Nakwambia. Na sasa nikaona ni muhimu at least kukuwe na huo mfano mzuri kwamba Wakenya wote si hatuna tu tamaa ya pesa.
Yes. Yes. Ni kweli.
Kuna Wakenya wazuri kwa sababu mi huwa nasema akishinda dadangu ama ndugu yangu, pia mi nimeshinda, sio?
Ndugu yako, Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo nyakati naweza saidia mtu kujenga hapa Kenya hata kama yuko diaspora, na jaribu vyovyote.
Yes.
Sasa hata ukinipigia, nilikuwa nimepigiwa simu nikaambiwa tafadhali Martha, nenda uangalie project yangu imesimama, tutafanya vipi?
Yes. Vipi, ehe.
Sasa hata nikitoka hapa kwa hii redio hapo ndo naenda. Sasa nimekuja hapa mwanzo alafu ni iko pande ya Kitengela.
Waenda, Kitengela, ehe. Kwa hivyo ni kusaidia wenzenu.
Ehe, ehe. Ni kusaidia wenzetu.
Na sasa wacha nikuulize, ni nini hasa inafanya labda mtu hata kama ni relative, maanake sasa saa hizi pia ni wakati wa kusaidiana. Relative anatumiwa pesa alafu anakula. Ni nini wewe unaona?
Ni ubinafsi, kwa sababu usipokuwa na ubinafsi na ufikiri ule mtu mwingine pia nimeishi Ulaya, kwa hivyo najua maisha ya Ulaya.
Yes. Umeishi miaka mingapi huko?
12.
Miaka mingi, miaka mingi.
Miaka 12. Kwa hivyo najua zile changamoto ambazo tunapitia ndio tupate hiyo pesa.
Yeah, yes.
Hata hiyo pesa kidogo mtu anakusanya ndio ya save, aeze hata kuinvest. Kwa hivyo inaweza ikakuwa ni inakuwa ni uchungu sana kwamba mtu amekutumia pesa, amekuamini, alafu hata kama relative unakula ile pesa.
Sana. Yeah.
Na uzuri si ulize. Mu anasema ask. Ukiniuliza kama hiyo pesa sawa nitakuwa niko na bado imebaki, nitakupatia.
Nitakupatia.
Lakini kama haijabaki, try ku understand kwamba najijenga ni kujenge pia.
Ehe. Kujenge pia, ni kweli kabisa.
Sijijengi tu mimi peke yangu. Sasa nikaona mi nilibarikiwa na nasema asante kwa ndugu yangu Richard Kuria na anko yangu Charles Jaramba, au ndio nilikuwa natumia pesa mimi nikiwa Ulaya na watumia pesa hapa Kenya na wakanijengea.
Ehe. Wewe haukupata vituko?
Mimi hizo ni story nasikia.
Story unasikia.
Mimi
Wewe ndugu zako walikusaidia vizuri sana.
Kabisa, kabisa.
Labda ulitumia trick gani wao ndio?
Imagine, I think ni ile upendo na kuona kwamba ukweli kwamba nikishinda pia wameshinda.
Shinda,
Aki Cynthia nilikuwa napata mpaka change.
Yes.
Change imebaki, wananiambia kuna change imebaki.
Mpaka change wanarudisha. Na venye watu waregeshagi change.
Nakwambia, Change inabaki.
Unajua hata mtoto unamtuma dukani akanunue unga alafu aregeshi change.
Nakwambia Cynthia.
Lakini wao wanahakikisha kwamba dada yetu tunampatia kilicho chake. Ehe.
Na sasa unaona through your honesty tumepata watu ambao pia sasa pia wametuamini, na kwa sababu nimewaamini, unaona pia wamepata kazi, wanaweza fanya, wako na at least Side hustle yenye wanaweza fanya at least pia juu ya hiyo honesty.
Yes. Kazi, yes. Mm.
Honesty ni important, ni kitu muhimu sana.
Ni important. Kwa hivyo nani wengi ndo wameilack kabisa.
Bas, honesty na kujieka kwa hiyo position ya huyo mtu mwingine.
Mwingine.
Hebu jaribu kujifikiria, ungekuwa wewe ungesikia vipi?
Vipi? Ni ukweli kabisa.
Bas.
Sasa watu wanasema kweli huko Martha ng'ambo pesa ndio ziko. Wewe umekaa ng'ambo miaka 12.
Ehe.
Pesa ziko kweli huko?
Kunazo, sitasema hakuna, kunazo, lakini unajua pia sisi kama Wakenya, unajua tuko na ile unajituma.
Yes.
Kwa sababu pia kule unaweza enda ulegee, manake usipofanya kazi kuna vile maybe unasaidiwa na serikali lakini kidogo.
Pia hautapata do.
Lakini ukienda na vision, unajua nini unataka.
Yes. Taka.
Unajua ya mi this is my vision, nikifika huko nataka kufanya kitu fulani.
Yes.
Ukienda kazi zipo na usichague kazi. Wewe fanya tu yoyote, alafu with time pia ji improve kwa sababu pile kuna programs mingi zenye mtu anaweza akajiendeleza.
Yoyote ile. Ni kweli.
Kwa hivyo uende ujiendeleze as you move on. Kwa hivyo ukitaka kutafuta pesa ipo, lakini
Hivyo utaipata. Lakini nawe pia lazima utaitolea jasho. Sio lele mama.
Nakwambia na hapana.
Unajua hapa kuna ile dhana, sio unajua ya Kenya kwamba ukienda huko bwana utakuwa tajiri, uje ujiendeleze huku nini na nini, Lakini Martha amesema lazima pia nawe utoke jasho.
Ehe.
Vile tu unatoka jasho hapa Kenya.
Nakwambia. Ehe, hakuna tofauti. Hata kule watu wanafanya kazi mi wanapata mtu amepiga hii kibarua, ameenda kibarua ingine.
Zaidi.
Kwa hivyo unapata mtu ana kazi tu moja, mtu ako na kazi mbili ama tatu.
Unaona?
Akifika nyumbani amechoka. Hebu niambie, umekula pesa za huo mtu jameni?
Jameni, na huko jamani hajalala jamani.
Hajalala. Ama hapa Saudi mali wasichana wetu wanaenda, unapata mtu hata kulala alali.
Ni kweli wanaenda. Ala,
So kuna changamoto, lakini ukitaka ukifanya kazi kuna malipo yake.
Malipo yake, kweli kabisa. Na wewe Martha ni kiongozi kwa sababu bwana kujenga nyumba nzuri kama zile pia si rahisi. Nini ilikupatia motisha ya kusema kwamba mimi nataka niwe landlady?
Kutoka kitambo wazazi wangu, babangu na mamangu wako na manyumba za kukodisha, so nilikuwa
Yes. Isha. Kwa hivyo nyinyi pia mkutoka eti familia ambazo ni kusota msoto msoto.
si sana.
Nashukuru Mungu si sana.
Si, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kweli.
Kwa hivyo tuseme pia babangu alikuwa wamejenga manyumba na nikaona, so nilipata sema nataka kwenda Ulaya, nikajiuliza nini naweza fanya Kenya ambayo nikirudi na profit kidogo, si lazima nirudi kwa mfuko tena, ile pesa nimechokea huko Ujerumani ndio nakuja kula hapa na marafiki.
Inaonekana. Yes. Itaisha.
Itaisha. Nikaona there should be ni investment gani naweza fanya.
Zafanya.
Ndio nilipoenda nikakuja, I thank my uncle kwa sababu niliponunua hicho kipande cha shamba niliona kikiwa kidogo sana. Akaniambia, "Shiro, usijenge tu nyumba yako, jenga pia nyumba ambazo chini unakodisha na pia juu level ingine unakodisha, wewe unaishi juu."
Juu, okay, yes.
Unaona? Sasa nikaona hiyo na za chini zitakupatia mapato, utapata mapato yako, na nikaona na ikanisaidia na I mean thank God nikaweza kujenga, na after kujenga ndio sasa
Yako, itakusaidia. Unajua sasa wewe ni kiongozi manake asilimia kubwa sana. In fact hata kama mwezi mmoja uliopita, hata si wanawake peke yake. Wanasema yani karibu Wakenya wote asilimia kama 80 hawana shamba, hawana nyumba. Unaona, kwa hivyo wewe kama mwanamke pale ukiwa na mali yako vile ni kiongozi kwetu sisi kama kina dada na pia kwa watu wote kwa ujumla. Sijui changamoto za ile mpaka mtu ufikie mahali umefika, ulipatikana na misukosuko kama gani hapa njiani?
Changamoto ni mingi, Cynthia, kwa sababu unajua kila kitu ambao kitu kizuri hakitoki pali pazuri.
Yes. Lazima kiwe na panda shuka.
So mpaka uchokee, mpaka ujaribu, na ndio maana na pia niliona after some time vile awali nimesema mi ni mama wa mtoto mmoja na nilipata huo mtoto nikiwa mdogo.
Yes. Mtoto mmoja.
Sasa kukakuwa na changamoto kwamba huo mtoto sasa nalea mtoto nikiwa mtoto.
Mtoto, ulimpata ukiwa na miaka mingapi?
Unaona? Miaka 17.
Mdogo ya.
Sasa nikaona napata hiyo changamoto, we ni mtoto uwalea mtoto, unaona?
Na mtoto mwingine.
Na nikakuwa na changamoto kwa sababu hizo siku zilikuwa zile kama familia mnakuwa na msukasuko, msichana akipata mtoto inakuwa si rahisi.
Najua. Oh, sijui majirani nini.
Maneno mengi mengi. Nikaona kuna time sitaki mtoto wangu aje sema hata waitaka yani nilikuwa nataka aseme, akisema anaenda nyumbani leo anajua ni wapi anaenda.
Elewa. Yes. Nenda.
Akisema leo nimefunga virago mahali niko narudi nyumbani, at least she has a place that she can call her home.
Yes. Kweli.
Na ndo maanake nika Kuna changamoto kwa sababu kama vile nilisema, huwezi peana tu bure.
Yes.
Naelewa kwamba kuna watu wamechukua maloans. Kama mimi niliweza kubarikiwa nikachukua loan kutoka Ujerumani na ndio nikajenga nao, lakini unarudisha mpaka urudishe.
Kweli. Jamani, unarudisha kweli.
Na Mungu akanijalia nikamaliza kulipa, na unaendelea ukichukua ukilipa ukirudisha.
Lipa, Ukilipa. Kuhusiana, nitakurudisha nyuma kidogo kuhusiana na hizi mimba za mapema.
Yeah. Ehe.
Watoto wengi pia siku hizi wanapatikana hivyo, unaona wengine wanatengwa. Sijui hali yako ilikuwa vipi?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Wazazi walisemaje?
Ilikuwa ngumu.
Wale kuna wengine
Wasema sasa umepata mtoto sasa pia wewe tuko na watoto wengine pia wewe sasa.
jisort.
Na ikakuwa ni changamoto, Cynthia, kwa sababu bila mtu wa kuongea naye, umwambie shida zako, umwambie matatizo zako, na pia sasa umeona we ni mtoto, uko na mtoto, hauna kazi, hauna tegemeo, unaona inakuwa ngumu.
Na, yes. Ye unategemea yule mama. Ehe.
But I believe in everything wanasema usi give up.
Ehe. Ehe. Na utaambiaje wakina mama ambao labda watoto wao bahati mbaya wamepata ujauzito, wengine wanafukuzwa kusema ukweli, Martha, wengine wanafukuzwa, wengine hata hawaregeshi shule.
Ehe.
Wewe uliregeshwa shule?
Mimi ukweli sikurudi shule.
Kwa hivyo uliishia ni form 2 ama form 3?
Form 2.
Maana una vituko lakini mbona huku ni wewe ulikataa ama changamoto za pale nyumbani?
Sasa niliona sasa mtoto, niko na mtoto, hata siwezi rudi shule, nikaona hata nilee na nitafute pesa sasa.
Lakini watu wanarudi shule.
Ni vizuri kurudi shule.
Kurudi shule.
Ukweli ni kwamba afterwards nimejipeleka mwenyewe shule, nimejirudisha shule kwa sababu ni muhimu.
Yes. Oh, umejipeleka sasa hivi. Ni muhimu.
Unapata kama kuna vyeti hauna ambazo ungekuwa nazo, hata position yangu ingekuwa better kwa kazi, kwa kila kitu.
You. Yes.
So kurudi shule ni muhimu. Kama unaweza rudi shule, na pia wazazi tafadhali, kama mistake ime happen, which has happened, tafadhali tusiwaweke kando, wasikilize and find a solution, kwa sababu I feel kwa kila jambo, kwa kila inaitwa nini, kwa kila jambo utapata suluhu, unaona.
Yeah. Yes. Si ndio? Mhm. Yes. Kwa kila suluhu.
So jaribu kumkalisha chini, na pia hii kuongea open about hizi mtoto anapatikana vipi. Kaa chini na msichana wako, mweleze kinagaubaga, wacha kuficha huku chini ya meza, kwa sababu hizi topics, we have to have these topics mpaka manyumbani.
Unajua wazazi kitambo walikuwa ni kama wanaogopa kuzungumza.
Bas.
Siku hizi unaona ukiinteract na marafiki zako wanazungumza, wanawashauri watoto wao.
Bas.
Wewe umeshauri mtoto wako mdemu?
Msichana, tena sana.
Ukamshauri kwamba ABCD.
XYZ. Manake usipomwambia hivyo, ukimwambia kijana akismile unapata mimba, hatajua kijana hatajua tofauti.
Anapata vipi? Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri you just keep an open conversation. Na I think sahii tumeendelea, tuko mbali tena sana. Kwa hivyo watoto pia ni understanding, wanaelewa.
Ni kweli. Yes.
Na pia hivi tumewalea sahii, kama mtoto wangu anasema mam, kwanza acha nimalize university, nikimaliza university and then naweza anza kufikiria maneno ya kazi, sasa hiyo ndio nianze kufikiria familia.
Maneno ya mtoto, Ni kweli.
Unaona
Na sasa wewe now that ni mfano mwema. Unajua hata kuacha form 2 alafu kung'ang'ana vile umeng'ang'ana ukafika hapo ni kibarua jamani. Ni kibarua, wengi wanakufa moyo, utaona wacha tu nikaolewe niendelee kuzaa watoto wengine na wengine. Sijui kama una masomo ambao unafundisha pia our young mothers, umeanzisha na kitu kama hiyo?
Ukweli ni kwamba Cynthia, siko hapa kwa country. I mean siko Kenya mara mingi.
Mara mingi.
Kwa hivyo the time niko naye hapa ni limited. Sasa but napanga kurudi Kenya baada ya miaka 3. But nirudi kabisa kabisa kwa sababu east or west, home is best.
Yes, urudi kabisa kabisa. The best.
Kwa hivyo sasa naona kwamba within those years nitakuwa nimepanga projects, nitakuwa nimepanga mahali wasichana wanaweza kuja feel safe to talk.
Kweli, kweli.
Naweza, unajua sana pia hizi iko kwa akili.
Iko kwa akili yako. Kabisa bwana. Wacha nikuache upumue kidogo, tukirudi sasa ndio utatuelezea ile mambo mengine, ile sasa taarifa kuu ambayo ilinifanya nikakuleta hapa.
Aya.
Ya nini? Ya kwamba uliwatolea. By the way, ilikuwa ni rent ya miezi ngapi?
Ni mwezi tu mmoja, hiyo ya January.
Moja, Ya January mwaka huu, si?
Mwaka huu.
Ndio nikakwambia kuna chumba huko ni one bedroom ama ni two bedroom?
One bedroom.
One bedroom zote.
Zote.
Kabisa utatuelezea ilikuwaje, nini hasa pia ilikupatia motisha ndio ukafanya mambo kama hayo, sio?
Aya, sawa.
Na pia vile vile msikilizaji atapata fursa ya kukuuliza maswali. Unaweza ukamuuliza kwa 0700176699 ama pia vile vile unaweza kutweet @Radio Taifa FM, @Cynthia_Anyango1, tuweke hashtag Kazi Burudani, pia at Twitter handle yako
Ama at Martha Wanjiru the Kind Landlady atanipata hapo.
Atakupata hapo katika Facebook, katika TikTok na katika Instagram.
Facebook, Exactly.
At Martha Wanjiru.
Wanjiru the Kind Landlady.
Kabisa bwana, tutazungumza pamoja hapa baada tu ya kupumzika kwa dakika 3 hivi, tukimpisha Sanaipei Tande. Tukija bwana, ni mazungumzo mengi zaidi. Anaitwa Martha Wanjiru the Kind Landlady kutoka Rongai, eh?
Yeah.
Rongai kule ni mbali sana bwana.
Si mbali.
Wanasema ni diaspora kivyake.
Nakwambia.
Lakini kwa sasa msikilizaji, nimekuambia kwamba nina shilingi 5,000 kwa hisani ya Africa Leverage Technologies ili kwa matayarisho ya siku ya wapendanao almaarufu Valentine. Nikakuuliza television kwa Kiswahili inaitwaje? Je, television kwa Kiswahili inaitwaje? Tuma jibu lako kwa 25112. Unatuma wapi? Kwa 25112. Kama unafungulia redio yako, nimekuambia kwamba hautozwi hata shilingi, hata ndururu. Hizi SMS ni free kabisa. Mimina kwa 25112. Good morning.
Radio Taifa kwa miziki kama hii
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi.
na hii Jungu la muziki wa Kiafrika.
Oh mama, panguza chozi, siyatafakari vita vya juzi. Sikupenda kwangu kukuudhi, ila tu ujana haubagui. Dada, panguza chozi, sijitie lawama kwa uzushi, kwani vita kati ya mandugu si ya Firauni. Wakati hauniruhusu mimi kurekebisha yangu madhambi, kwa hivyo naomba siku hii nikumbukie mazuri, nataka mucheke siku ya mwisho, siwe mpweke, mi bado niko na mshukuru Mola kwa kuwepo. Nasema amina, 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 amina. Oh, mpenzi, panguza chozi, sijijaze chuki wewe moyoni, hasira, hasara yote ya Mwenyezi. Oh rafiki, panguza chozi, sijiumize we kichwa na maswali, utazame sana kwenda bila mkono wa buriani, wakati hauniruhusu mimi kurekebisha yangu madhambi. Kwa hivyo naomba siku hii nikumbukie mazuri, nataka mucheke siku ya mwisho, siwe mpweke, mi bado niko na mshukuru Mola kwa kuwepo. Nasema amina, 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 amina. Oh, sina, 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 sina nafasi nyingine ya kuwa na wewe. Nasikitika, mimi naumia, lakini nina shukrani moyoni ya kuwa miongoni mwa walonienzi mimi. Wakati hauniruhusu mimi kurekebisha yangu madhambi, kwa hivyo naomba siku hii nikumbukie mazuri, nataka mucheke siku ya mwisho, siwe mpweke, mi bado niko na mshukuru Mola kwa kuwepo. Nasema amina, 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 amina. Amina, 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 amina.
Anaitwa Sanaipei Tande, anasema amina amina. Wanasema nini? Amina amina. Kulikuwa SMS moja hapa. Unajua sasa umekuja hapa, watu wametuma ma SMS kama yote my friend. Unasikia Martha?
Eh?
Watu wanasema eti kama wanaweza kuja kupangisha nyumba huko. Sasa unajua vile Wakenya wanapenda bwana.
Ehe.
Unajua venye sisi tunapenda. Sasa
Zimejaa.
unawaambiaje?
Zimejaa, lakini nikijaliwa nikijenga zingine nitawaambia wakuje pia.
Una nia ya kujenga zingine? Ah, very soon.
Yeah.
Unaona sasa mimi nakwambia huko kuna hela, Kuna hela nyingi mpaka unajenga kujenga tu.
Eh? Ni kujinyima, Cynthia.
By the way ni kujinyima.
Kujinyima.
Na kina dada utasemaje wewe kwa picture yako ukitoka kule Ujerumani ukija Kenya? Maanake tunataka pia kina dada yani wa make impact katika familia. Unatuonaje siku hizi? Je, tumechanuka ama bado kuna something inahitajika tuongezewe kama kina dada?
Mi naona wadada tumeendelea sana. Naonanga familia nyingi zenye wadada ndio wamefanikiwa, hata hiyo familia imefanikiwa.
Yes.
Kwa hivyo pia nyinyi our brothers pia nyinyi muinue familia juu. Lakini wadada tumesonga mbele, tumejaribu.
Wadada siku hizi hatuachi nyuma.
Hatulali, hatulali.
Na ndio maana hii siku ni ya kina dada kama sisi bwana. Kuwa encourage, kuwapatia moyo, motisha ya kwamba bwana inawezekana kile mwanamume atafanya hata sisi tunaweza fanya zaidi, sio?
Exactly.
Sasa ni nini hasa ulikaa ukafikiria eti kwamba huu mwezi Januari, now that watu wametoka kwa mahappy December, unajua Christmas, wengine labda birthday, wengine mwaka mpya, wakasherehekea, ukajua kwamba Januari ni kwamba miaka hiyo iliyopita Januari umekuwa ukisumbuliwa kulipwa kodi ya nyumba ama?
Hapana, hapana.
Wanalipa tu vizuri.
Wanalipa tu vizuri.
Na hizo nyumba umekuwa nazo kwa muda gani?
Sasa nimekuwa nazo kama miaka 6.
Ah, miaka 6 ni mingi sana.
6 years.
Sasa wewe ulifikiriaje kama Martha ni wacha hawa wasilipe? Ni nini kiliingia akilini mwako?
Cynthia, nilikuwa na agano na Mungu kwa sababu kila kitu ukifanya huwa namweka Mungu mbele sana sana sana.
Yes. Mungu mbele, kweli, kweli, kweli.
So nikakuwa nimesema aki Mungu, mtoto wangu akiweza kufanikiwa aingie university na niweze kulipa, pia mimi nitakumbuka wazazi wengine.
Yes. Kweli.
Alafu pia nikarudi nikaona kwamba hapo kwangu watu wengi wameishi zaidi ya miaka 2 kwenda mbele. Kwa hivyo ni watu tumeishi na wamekuwa waaminifu, wamekuwa wakilipa.
Na wamekuwa waaminifu.
So mimi nikapiga simu nikamwambia mama mwenye anaishi hapo pia ni caretaker, nikamwambia tafadhali tupike, alafu tutanunua vinywaji baadaye tutaka huko juu tukisherekea, alafu ninataka tu kuwa na meeting na nyinyi.
Yes. Yes.
Na akatengeneza na kila kitu ikakuwa mzuri. Hiyo siku ika happen kwamba ni mchuano wa inaitwa ni World Cup ikikuja hii ya mwisho.
World Cup hiyo. Ya mwisho.
Sasa nikaona badala watu wakishakula waende, nikaona acha ninunue vinywaji tuweke TV huko juu tukiona tukiangalia nini World Cup.
World Cup. World Cup.
Sasa ilipofika katikati nikawaambia, by the way kulikuwa na kitu nilikuwa niseme, nimesema ni asante tumeishi pamoja. Au walikuwa hata washaridhika na kukula na kukunywa, walikuwa tayari washaridhika.
Na kwa hivyo hiyo kukula na kunywa pia ilikuwa kwa hisani yako.
Ilikuwa kwa hisani yangu. Sasa ndio afterwards ndio sasa nikamwambia na by the way January nimewachia rent.
Kuna jambo.
Haina haja mlipe.
Reaction.
Hata mama mmoja hapo alinifurahisha manake wacha, yani hata hakuamini, hakuwa anaona ni kama
Unatutania.
na watania, hawakuwa wanaamini. Na sasa walifurahi sana na raha yao pia ikakuwa raha yangu.
Raha yako na haukupungukiwa na kitu.
Hakuna ukisaidia Cynthia, hakuna upungufu wowote wenye unapata.
Utakuja.
Watu waache kuweka pesa mbele sana, kwa sababu hiyo raha yao, happiness, hiyo happiness yao, yani pia mimi niko happy.
Mbele. Na utasemaje kuhusiana na giving, Martha? Kwa sababu kusema ule ukweli, kuna watu ambao wana utajiri mkubwa sana, lakini hata kutoa kiwango kidogo inakuwa ni ngumu. Unaona, sisi ambao tunang'ang'ana ng'ang'ana ndio kidogo unaona, sijui utasemaje kuhusiana na masuala na giving.
Ya kugive Cynthia, upatii mtu manake uko na mingi na unampatia kwa sababu pia najua bila kuwa
Yes.
Yes.
I know, najua bila kuwa na hiyo pesa ama bila kuwa na hiyo like I know I have lived without. Kwa hivyo hiyo ndo manake huwa inafanya pia mimi nasaidia.
Yes. Unasaidia.
Na pia ukiwa hata na kidogo, manake watu pia huwa wanasema, "Ah, niko tu na maybe kidogo sina."
Asina.
Hata ukiwa tu na hiyo kidogo, jaribu tu kusaidia.
Kidogo.
Na kusaidia si pesa peke yake, Cynthia.
Yeah, yes.
Kusaidia ni mambo mingi. Kuna nguo zile ni mzee maybe au hautumii tena, kuna viatu, kuna chakula, kuna labda umeenda umetembelea mama mkongwe, mwoshie hata kama ni nyumba, mfulie hata kama ni nguo.
Kweli. Yeah. Kweli. Hiyo itakuwa tayari umefanya usaidia.
Hiyo itakuwa tayari umefanya kitu. Kwa hivyo usiseme yangu ni kidogo sitaweza kusaidia.
Yes. Ehe.
Hata kama ni kidogo, jaribu kusaidia.
Kusaidia, ehe. Kwa hivyo umeniambia walijawa na furaha na bashasha tele wale wapangaji, na yani wewe pia ilikuletea nini ambayo hukutarajia ikuletee?
Mi imeniletea vitu mingi sana, Cynthia. Ah, imeleta baraka mingi sana sana sana.
Ambapo yani hata hukuwa nazo akilini.
Si kwa ni zimeniletea mambo mzuri mzuri.
Nzuri, kwa mfano unajua uko kwa redio, hii mifano hai ni muhimu sana.
Kwa mfano kama watu wa KTN, sijui kama naruhusiwa kusema, wa runinga fulani walikuja wakaona na wameniletea pia watu wenye pia wanataka niwatengenezee manyumba.
Yes. Wa runinga fulani.
Kuna nini, msichana mmoja yuko pale YouTube pia yeye akanileta, watu wa diaspora wakaniona, sasa wameanza kunipatia makazi za kuwajengea nyumba hapa Kenya.
Yes. Sasa wewe ndo unajenga?
Mimi ndo najenga, sijengi mimi, lakini sasa niko na bradhangu na niko na huyo anko yangu, na kwa sisi tuko na mafundi, hakuna mafundi hatuna, kutoka wa kuweka stima, wa maji, wote tuko nao.
Wewe uncle yako mafundi. Nini? Yani kwa ufupi, yani ume earn trust ya watu wengi.
Exactly. Na hiyo, Cynthia, that's a win, kwa sababu ndio mtu akuamini.
Kabisa.
Mtu ako Ulaya anakutumia pesa, anatutumia pesa, anijui, hatujaionana, ni kwa simu tu.
Na kuamini. Na anakutumia pesa.
Leo nikitoka hapa tumetumia 10,000, alitutumia 10,000, twende transport na tukule lunch, tukimwangalilia hizo vitu zake ni nini nafaa kufanya. Kwa hivyo hiyo kutrustiwa hiyo, yani mimi hata hakuna kitu kubwa ingine yenye nimechukua kama hiyo, kama people have trusted me, na hiyo ni kitu muhimu sana kwa hii maisha kabisa.
Kama hiyo. Hiyo. Na hautawafail.
Sitawafail. Cynthia, nitarudi hapa in one year's time nikwambie sasa hii na hii imefanyika.
Imefanyika.
Hapana, siwezi wafail kabisa kabisa kabisa.
Yes, ni ukweli kabisa. Unajua sasa wacha nikwambie Martha, ukisha earn trust ya watu hivyo, basi ni kila kitu yani kimeenda vizuri.
Basi.
Na hapa Kenya nini kimefanyika ambao pia labda hukutarajia kwamba yani ungefanya hivyo na kimekufikia saizi hapa Kenya?
Hapa Kenya pia niliona kuna pia landlady, si mmoja na si wawili, pia walipatiana nyumba zao za Januari kwamba pia wameacha watu wakalipa na wameiga mfano na nikakuwa very happy.
Wameiga mfano. Kwamba tumeona Martha amesema kwamba wasilipe Januari, wacha sisi pia tufanye hivyo.
Exactly. Na pia wale wapangaji wangu, yani nimeona wamekuwa na umoja sana, kumerudi, yani kuna ile atmosphere ya familia pale ndani.
Watu wanaishi kama familia.
Yani watu wanaishi kama familia, wanajua pale sasa wako nyumbani, wako nyumbani.
Wako nyumbani. Ni ukweli. Na ni nini ambacho unafanya tofauti mbali na hawa wenye nyumba wengine? Maanake kuna tabia ambazo wengi wanapiga simu, oh, nimefungiwa kufuli, oh, nini na nini. Wewe kuna kesi ambayo labda umepata mtu alipi rent lakini ukamvumilia tu bado.
Kuna hizo kesi, Cynthia, hazikosi, karibu kila mahali hazikosi.
Ziko karibu kila mahali, Kweli.
Lakini huwa naona kabla sijafungia mtu nyumba, huwa najaribu kumpatia chances, na pia wapangaji.
Nyumba, Kweli.
Pia jaribini kuelewa kwamba pia hao wamechukua mikopo inafaa kurudishwa.
Kwa hao wenye nyumba, sio?
Kwa hivyo vile unaweka kama kukula ni jambo la muhimu, kupeleka watoto shule ni jambo, eka pia nyumba ya mtu pia inafaa kulipwa.
Kulipa kodi ya nyumba. Kulipwa.
Mi kwangu labda kenye nimefanya tofauti kidogo, Cynthia, ni kwamba kama nimejaliwa sasa nimelipa hiyo mkopo nimemaliza, nikaona haina haja niweke pressure kwa wapangaji.
Naam. Yes. Liza,
Kwa hivyo wanawaambia hii mwezi, si tuseme ni kama sasa February, nawaambia February, mimi sikuambii Cynthia lipa tarehe 5, tarehe 15, sijui wewe saa zenye pesa yako utapata, wewe nilete.
Leo tarehe 7. Utapata.
Borako hii pesa ya huu mwezi usiende nao huu mwezi mwingine.
Wewe zinye, kwa hivyo hujapatia ni labda mpaka tarehe 5 mpaka tarehe 7.
Unaona? Sasa naona, sasa naona ukipunguzia mtu kidogo pia yeye hatataka kuhama pale, kwa sababu atahama akienda wapi?
Unaona sasa? Ni ukweli. Aende wapi? Maanake kwingine kuna sheria.
Kuna kwingine anajua tarehe 5 nyumba imewekwa kufuli.
Imefungwa, yeah. Unaona hiyo ni mzuri, sikuwa najua sasa hiyo. Hiyo sasa. Na umesema vyumba vimejaa.
Kumejaa.
Watu hapa Katika Twitter wananiuliza jamani, kunazo nyumba huko?
Kumejaa. Nyumba zimejaa.
Naona time pia ndizo hizo zinaendaenda. Msikilizaji usiseme eti kwamba Cynthy Cynthy ndio umemuuliza Martha maswali mengi. Kwa hivyo kama una swali, simu ziko wazi kabisa kwa 0700176699. Unasema kwamba ukitoka hapa ni Kitengela kule.
Ehe.
Kitengela pia nako ni diaspora.
Nakwambia.
Vumbi mbaya sana.
Sana sana, lakini kumejengwa, kumeendelea sana.
Siku hizi kumenawiri mbaya sana.
Sana.
Katika Twitter ndio naona Sali Adisa anasema kwamba Cynthy Cynthy, mwambie Martha, yani amenigusa na ameniinspire sana kutoka hapa Limuru. Hata mimi pia naamini siku moja Mungu akinijalia nitakuwa na hela, manake tayari niko na kiwanja, nitajenga nyumba zangu.
Amen. Amen, amen.
Radio Taifa.
Habari yako Cynthia?
Salama sana. Tunaongea na nani?
Na muongea na Leonard Rotich, napiga kutoka Kipsonoi.
Karibu sana.
Ningependa kumpongeza huyo mama kwa ukarimu ambaye ako naye kwa Wakenya. Uchumi yenye iko saa hii inahitaji moyo kama huyo, sababu pesa saa hii ni kupata ni shida. Ukijaribu kupunguzia hata bei kidogo, baadaye utapata baraka. Asante sana Cynthia na mgeni.
Haya, asante vile vile, lakini nimefurahi sana Martha ukiambia yule mtu ambaye amepangisha nyumba kwamba pia ujue labda kuna mwingine huyo jamaa ama huyo mama amekopa loni jamani, Kwa hivyo usitake advantage pale, ni mbaya sana.
Asante. Ni basi. Ehe.
Radio Taifa.
Radio Taifa.
Naam.
Sinzi jambo.
Jambo sana, tunaongea na nani?
Wewe ni wako wa Chavakali Asena Luzinga.
AKA.
Asena Luzinga wa Chavakali.
Karibu sana Luzinga aka Zinga.
Ndio mimi. Leo umeleta mgeni wa maana sana.
Wewe mgeni wa maana, unajua mimi nawaletea watu wa maana sana katika Kazi Burudani.
Kabisa, hiyo najua. Sasa watu tungekuwa na roho kama hiyo, hii dunia tungeishi miaka nyingi sana. Maana sasa ndio Mswahili husema sifa ni kusifiwa, sio kujisifu. Huyu mama amefanya kitu watu kidogo anaweza fanya.
Yes.
Na hii sifu naona tunasema binadamu akisema wajua ni Mungu anapitia kwa watu wanasema. Na sifu aendelee hivyo hivyo na Mungu ambariki mambo yote anayofanya.
Yes.
Yawe mazuri kwa yeye na familia yake.
Amina, amina.
Amina. Ehe.
Unajua baraka zinamiminika.
Na kwaki.
Halo, Cynthia_Anyango.
Yes.
Habari zenu hapo studio?
Salama sana kaka.
Unaongea na balozi ya Mkojii kutoka maeneo na Manga mpakani hapa.
Umesikia Martha?
Haya, nimemsikia Martha isee, Martha, yaani wewe ni wa kipekee sana.
Asante.
Yaani hicho kitu ulichokifanya, you are one in a million.
Kweli?
Yaani kuwapata watu kama hao katika ulimwengu wa sasa hivi ni vigumu sana, ila nakupa pongezi sana na uendelee na moyo huu wa kusaidia.
Yes. Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana Uncle J. Naona wengi sana wanapongeza sana. Radio Taifa. Radio Taifa, hello.
Halo, nakupata.
Haya, paza sauti ndio nikusikie vizuri basi.
Huyo ni kutoka Poromoko, tumempongeza sana huyo dada sana sana na Mungu ambariki sana.
Asante, asante.
Haya, na yuko chini sana lakini anasema anakupongeza sana. Katika Facebook pia namuona anaitwaje, anaitwa Ken Omushibe wa Bwibo, anasema Shiahulo Mumias kule pamoja sana. Anasema pamoja sana na umwambie baraka tele zimiminikie Martha Wanjiru. Anasema hivyo.
Asante, asante, asante.
Patrick Nyaberi vile vile anakupongeza pamoja na Isaiah Nyatundo Musonga kutoka Kijabe Street. Anasema niko tu hapa. Niko tu hapa Kijabe Street. Unajua Kijabe Street?
Ehe.
Anasema tu yuko tu hapa anatusikiliza. Kuna Helen Nyakianda Njuguna kutoka Gidhima Munyu kule. Anasema kwamba jamani, Cynthy Cynthy, changamoto kwetu sisi kina dada. Tuamke kabisa na tujenge majumba yetu kama vile Martha ametuonyesha mfano mwema. Lakini si rahisi Martha.
Si rahisi.
Ulitoka jasho.
We tena mingi.
Ulitoka jasho. Na ukasota kidogo.
Kusota ni lazima. Kusota ni lazima. Marafiki watakuhepa.
Mpaka marafiki wakakwepa.
Utahepwa ni marafiki kwa sababu sasa umeanza kusema hii kitu ningechukua, wacha ninunue lori ya mchanga, wacha ninunue lori ya mawe, Amwendi mahepi.
Kwani kwa sababu umesota. Amwendi mahepi.
Kwa hivyo mpaka marafiki watakutoroka. But ukiwa na dream na ukiwa na vision, work on it.
Yes. Kwa Kwa hivyo saa hizi wewe uko na new circle of friends.
Hata sina sako, niko na kadot.
Kwa nini je, ukizungumzia hivyo, hebu tupatie nani mambo, marafiki wanaweza kuwa ni wazuri ama marafiki unaonaje katika
Inategemea umepatana na marafiki wa aina gani, lakini pia we mwenyewe nakwambia kama uko na marafiki na vision zenu si the same, kuna vitu tu itabidi umeachilia ndo uweze kwenda mbele, kwa sababu ndege haiwezi kupaa ikiwa na hiyo uzito wote.
Uzito wote.
Kwa hivyo sometimes unafaa you lose some friends as you continue, kwa sababu maybe baadaye baadaye mnaweza patana na mkakaa sasa mkaelewana, lakini ukiwa na vision work on it na kukuwa na watu pia wanaona hiyo vision yako.
Kabisa. Yes. Wako.
Manake ukiambia mtu "I have this vision" na unaona hamwendi direction the same,
Kidogo anaona ni kama ambaye unambo.
bas kwa hivyo unafaa ukuwe courageous na ukuwe kwamba hata bila I'll go my way.
Yes. Kabisa, na naona pia una t-shirt hapo imeandikwa S. S inamaanisha
S inamaanisha Shiro, manake Wanjiru sikikatwa ni Shiro.
Shiro.
Alafu sasa chini ni Martha Wanjiru, the kind landlady.
Yes.
Nyuma tumeandika #NeverGiveUp.
Ni nini ilifanya ukatoa t-shirt? Manake nimeona mmekuja wawili na mko na hizo t-shirts, ama baada ya kwenda viral sasa mambo ikabidi pia
Inabidi unakuwa pia unajua huo ni brand sasa, na napenda pia kupatia hizi t-shirt watu wenye najua kwamba you know what, they are also on the same initiative, kwamba unajua they are not giving up.
Ni brand sasa. Yes.
Tumetembelea kama ni street kids ambao tumewatembelea wenye wameweza kuingia form 1 hii jana na tumeweza kuwa support.
Mmewatembelea? Yes.
So hapa kwetu Rehabilitation Center iko hapa Makadara.
Wapi hapo? Oh. Iko wapi hiyo? Makadara, jana mlikuwa hapo?
Tulikuwa hapo kama last week. Na pia vijana wamekuwa rehabilitated, wamerudishwa, wametolewa streets, wamerudishwa kwa rehabilitation center, wamefanya mtihani na wacha nikwambie Cynthia, hakuna mmoja wao alipata chini ya maxi 250.
Okay. Tena. Yes. 250.
Nobody.
Kwa
Wote walikuwa 250 and above.
and above.
Kwa hivyo ule mtu umempatia opportunity kama hiyo na ameweza kuitumia na they were very happy, very jolly, na kuna wawili ambao tumeweza kusupport wameenda sasa secondary na we hope to even support more.
Yes. Seko. Oh, sasa unataka kuniambia sasa Martha Wanjiru pia unataka kuanza yani hiyo initiative ya kusaidia street kids.
Exactly. And especially boy child.
Boy child, mbona si child, boy child wako under CK?
Wako underseen.
Under CK? Wanaachwa sana.
Juu kina Njeri watolewa ni kina nani tukiacha boy child nyuma? Kwa hivyo mpaka tuweke boy child pia.
Okay. Na sasa unapanga kuizindua rasmi lini labda?
Nikinarudi April ndio nimekusanya marafiki.
Usha identify.
Ni sasa nataka nikikuja April nifungue rasmi, niite watu tuweze kwenda pale na tuweze kuwasaidia and we see how to go on.
April. Ni Kuwasaidia wale. Kwa hivyo ni watu ambao wako na nafasi nzuri sana maishani, ni venye sasa wanapuuzwa.
Exactly, kwa sababu Cynthia, kama huu mtoto ametoka street na amekuja ameingia darasani na watoto wenza na amepita mtihani, eh?
Shida. Na amepita mtihani. Imagine. Kumaanisha na akili zake.
Kumaanisha na akili zake na pia ameona anataka kuwa nini kwa maisha.
Nini maisha?
Kwa hivyo they are pushing harder na I mean we really tulikuwa na wakati mzuri sana pale.
Aha. Kweli kabisa. Na Martha, sijui utazungumza nini, manake tumeona pia hata juzi niliona ukicomment hapo kwa Sami Ondi Mungare, hata ndio nikamtag nadhani akufuate.
Aha, ehe.
Kuna viongozi jamani katika wodi, kuna MCA, kuna mbunge ambaye ako na CDF, tuko na women rep siku hizi, tuko na magavana, lakini mbona unapata bado kuna watu wanakuja hapo kwa Facebook wanaomba misaada. Ni nini na viongozi?
Ni uchungu sana kwamba kama umechaguliwa kama kiongozi, tafadhali jaribu kuangalia pale wale watu wenye wamekuchagua.
Kiongozi, yes.
Wamekuchagua kwa ina sababu, manake wamekuchagua.
Chagua,
Na pia ukiwa pale usiweke ubinafsi. Because uko hapo ujifanyie kazi, uko hapo ufanyie wananchi kazi.
Kazi, yes.
Kwa hivyo jaribu kuangalia changamoto za hiyo pali uko, constituency yenye uko, mahali upo, mahali umeajiriwa, ni nini changamoto hapo na ni nini unaweza solve.
Moto. Ehe. Yes.
Unaona, maanake ni uchungu sana kwamba mtoto ameweza kupita na bado ana struggle ati haezi kwenda shule, haezi ati mpaka arudie class kidato cha nane, ati afanye tena kabla watu atafute.
Ana struggle. Kwenda form 1, imagine. Class 8.
So well wishers ndio Anakuja, whereas we have people in government na wamechaguliwa pale ni sisi raia kwamba waweze kutusaidia.
Kabisa. Kutusaidia, kabisa.
Kwa hivyo please, kama umechaguliwa, si wewe unajifanyia kazi, unatufanyia sisi kazi.
Kazi, yes.
Na hata kama kuna changamoto, basi jaribu kuangalia nini unaweza saidia, where can you help? Na kuna watu wanahitaji msaada sana.
Kabisa. Msaada mkubwa sana, mkubwa.
Tena sana, tena sana.
Kuna wale ambao wanahitaji msaada ni venye hawajatufikia katika mitandao ya kijamii.
Basi.
Lakini ilhali wanahitaji nini? Misaada yetu.
Msaada.
Kwa hivyo viongozi wetu jamani, kwa ujumla wachangamkie kitu kama hicho.
Tafadhali.
Giving back to the community pia pale Rongai. Wanajua kwamba huyu ni msichana wetu, si umegrow huko?
Nimegrow hapo.
Umegrow huko, wameona nini na nini wamejenga. So huwa ukifika wanakwambia jamani Martha, kidogo pia sisi tunahitaji wewe pia utuangalie ama ni vipi?
Lakini unajua Cynthia, huwezi peke yako.
Huwezi angalia kila mtu.
Huwezi peke yako. So that's why najaribu ku build up a team ambayo tunaweza saidia, kwa sababu alone you can't do it on your own.
Team, Saidia, You can't, you can't, you can't.
Whereas unataka kusaidia lakini unapata you are restricted kwa sababu uwezo wangu na ututu mkono wangu tuwili ni ndogo.
Ni kweli, kweli.
But the more that I have a team, the more that nitaweza kusaidia, na the more pia najua kwamba kila mahali penye uko, kila msaada inaanzanga nyumbani, mahali uko, kwa sababu mpali uko ndo unasaidia ukisonga mbele.
Nyumbani, kweli.
Lakini hata nikipata mtu mwenye anahitaji msaada anywhere else, I'm always ready to help.
Kabisa bwana, umesifiwa sana hapa manake tunaenda live. Samson Ole Taliani akiwa Machakos County anasema kwamba yani what a show, what a show. Show kali sana hiyo Cynthy. Msalimie sana Martha Wanjiru, mwambie aendelee na moyo huo huo.
Nimesalimika.
Alafu kuna mwingine kutoka kule Mombasa, Bamburi, pia anasema anafurahia mazungumzo, anaitwa Cosmas Soi Munyao. Kuna Md Brown Newton anatoka maeneo ya Kahawa Sukari. Unajua Kahawa Sukari? Anasema kwamba pia anasikiza show na anapendezwa sana na haya mazungumzo. Mwingine anaitwa Joseph Odipo kutoka Mumias Town anasema kwamba pia yuko ndani. Swali lingine pia alikuwa tumesema kabla sijakuriliza ni kwamba yani unaonekana uko very social na house manager wako. Ilhali kwenye nyumba nyingi watu hata salamu za asubuhi hawasalimiani na house managers. Ni nini kilikupatia hiyo motisha mpaka mnaenda live TikTok?
Pia yeye ni binadamu. Ni binadamu kama mimi.
Sasa ukiwa kule ng'ambo anafanya kazi gani hapa na
Sasa akiwa hapa anaangalia nyumba, anatunza nyumba, Anaangalia kwamba kila kitu iko salama.
Nyumba. Sawa.
Na pia kuna ile kama ni ku take care ya the building itself, kama ni kuangalia maua, kama ni kuangalia usafi pale ndani. Kwa hivyo ana kazi za kufanya hata nikienda.
Yes.
Na pia ni msichana ambaye ni mwaminifu sana. So Vale bila yeye sijui ningekuwa wapi.
Umekaa na Vale miaka mingapi?
Sasa tumekaa inaelekea miaka 5.
Hiyo miaka mingi hawakai.
Hawakai.
Hawa hawakai.
Hawakai, hawakai.
Na ni nini hasa kiliwafanya yani mcreate hiyo bond unaona?
Vile nilisema nilimwona kama binadamu mwenzangu, kidogo tu ni vile my blessings zimekuja kabla blessings zake.
Sawa.
Hiyo ndio tu tofauti tuko nayo.
Imagine.
Hakuna tofauti ingine.
Hebu irudie tena.
Ni kwamba blessings zangu zimekuja mbele kuliko zake, lakini zake ziko njiani.
Na hajachelewa.
Na haijachelewa.
Unaona?
Kwa hivyo sasa hiyo ndio tu tofauti mimi na Vale tuko nayo. Hakuna tofauti ingine.
Ngine.
Na pia amenichukulia kama dadake, mimi nimemchukulia kwetu yeye ni familia. Bila yeye siwezi, na pia bila mimi pia yeye.
Yeah. Yes. Ana mwenzie.
Sasa tunasaidiana.
Unaona?
Kwa hivyo
Na kwa wale ambao wana kidogo wanaona huyu yuko hivi hivi.
wacha nikwambie, tuseme nikigonjeka Cynthia, nikiwa kwa nyumba usiku nimegonjeka, nani atakuwa kwanza kunisaidia? Si ni Vale.
Ndio vale.
Vale ndiye atakuwa kwanza kunichukua anipeleke hospitali kabla hata babangu mamangu hawajajua, hawajafika.
Yes. Awafike.
Kwa hivyo huyo ni binadamu kama wewe.
Yes.
Kwa hivyo treat everybody the same.
Yes. Kabisa.
The same.
Nimependa sana hiyo ya kwamba baraka zangu zimefika tu mbele ya zake.
Hiyo ndio tu tofauti.
Tofauti.
Hakuna siku nyingine nitampata kwa barabara anaendesha Mercedes Benz ananiambia Shiro, ingia hapa nyuma nikubebe.
Jamani.
You know, you never know. Kwa hivyo na hakuna kitu kubwa mimi nilifanyia Mungu ati ikue Vale ati hakuna.
You never know in life. Kweli. Hakuna kweli.
Nothing, nothing, nothing.
Naona mazungumzo, umeona venye mazungumzo ni matamu. Na dakika 5 tu imesalia tukamilishe mazungumzo yetu bwana, ifike saa 6.
Oh.
Sasa kabla ya neno lako la mwisho, umesema Martha Wanjiru ni mama wa mtoto mmoja. Watarajia kuongeza mwingine?
Hapana.
Sasa unangoja tu wajukuu.
Nangoja wajukuu.
Na ni nini Mtoto mmoja bwana, si wanasema angalau wawili watatu.
Hey, we na hii economy. Hey. Mpaka mtu ajipime kwanza aone uwezo itakuwa wapi.
Lakini mchumba yuko.
Wangu.
Yuko.
Yuko.
Na mchumba anakusupport vizuri?
Ananisupport vizuri. Siwezi lalamika. Hapana. Na Ni Mjerumani.
Yeye ni Mjerumani.
Ni Mjerumani.
Vile umeniambia umekaa huko miaka mingi, so definitely nikaguess.
Ni Mjerumani.
Wanapenda sana maswala ya charity.
Sana sana.
Yes, kwa hivyo hata ulipofanya hii kitu hakukupinga.
Lakini si wote, Cynthia.
Si wote, sio?
Watu wameumbwa tofauti. Kwa hivyo si wote.
Unajua hapa Kenya huwa tunajua kwamba eti hao wote ni wakarimu. Lakini kwa ground vitu ni different.
Si wote. Ni tofauti. Si wote.
Si wote.
Lakini Mungu amenijalia at least pia yeye ana ule ukarimu, ana utu.
Yeah. Utu.
Kwa hivyo
Hiyo ni sawa kabisa. Kusema ule kweli Martha, nimefurahi kabisa kufika ndani ya Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Neno lako la mwisho kuhusiana na hili swala zima, unataka kina dada wafanye nini? Viongozi vile vile, haswa hawa women rep ama viongozi wa kike tu, position yoyote, wito wako ni gani?
Mimi wito wangu ni kwa tuseme kwanza viongozi, tafadhali.
Yes.
Tuliwachagua, kwa hivyo tufanyieni kazi. Na najua na hata na zile changamoto zenye ziko, we know there are so many difficulties, lakini tufanyieni tu kazi kwa sababu ni sisi tumewawekea pale.
Yes.
Na kwa kina sisi wadada, hey, it's time tuamke. It's time tuamke.
Yes.
We bring this country forward kuonyesha kwamba pia sisi wamama we can do it. What men can do, we can do two times.
We can We can do two times.
Better.
Better.
Na ndio tunahitaji pia kutushikilia kwa sababu hatuwezi kila kitu peke yetu.
Peke yetu kweli.
Lakini as women, wacheni tuamke. Na mtu yote mwenye unaona uko pale chini, aki mimi my message to you is never give up.
Yes. Give up.
Never give up. Kama Shironi yako, Martha ako hapa station saa hii na Cynthia. Hey.
Basi Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Manake wewe mwenyewe pia umeanza kusema kwamba life yako haikuwa rahisi hivyo.
Hapana, hapana.
Kupata mtoto at 17 uko very young, lakini umetoboa mpaka mtoto anasomea wapi bado Ujerumani?
Exactly. Mtoto yuko Liverpool, anasoma Liverpool UK, anasomea huko, anafanya criminology na international law.
Liverpool, haya. Yes. Unaona sasa. Si ni Mungu huyo?
Ai, ni Mungu.
Si Athumani.
Ah, we, it's God, it's God.
Kabisa. Umemaliza ama kuna neno umesahau?
Nimemaliza. Na mbarikiwe sana wa Kenya. I mean, barikiweni sana sana. Be blessed.
Wewe pia ubarikiwe kabisa, Wanjiru, vile unaenda kule kusimamia mijengo.
Yeah.
Mwanzo nimefurahi sana, watu uli win trust ya kila mtu. Sasa hii unaangalia mijengo yao ikiendelea.
Nakwambia.
Kwa hivyo utasafiri tu baadaye, alafu sasa ndio urudi tena. Ukirudi tena tutakualika utuelezee mwezi Aprili ni Pasaka.
Asante.
Je, pia utapata kodi kwa sababu ya Pasaka?
We Cynthia.
Nimechocha.
Hey.
Nimechocha sana. Unajua sasa Pasaka, kusulubishwa kwa Yesu Kristo.
Nakwambia.
Unajua sasa watu watakuwa labda wamenunua vitu.
Pia mi nilipe hiyo deni.
Nashukuru kabisa Martha kwa mazungumzo mazuri na kila laheri jamani.
Asante.
Wewe ni mfano mwema sana kwa kina dada.
Asante sana.
Haya, tuongee hapo baadaye baadaye, lakini hivi punde basi msikilizaji, Asha Hamisi atakuletea muktasari wa habari. Lakini kwa sasa nimekuambia kwamba niko na 5000 Kenya shillings. Niambie television inaitwaje kwa Kiswahili?